Karibu sana kwenye kipindi chetu cha ushuhuda. Kama ulivyoona kionjo hicho kinaashiria kwamba leo tuko na ushuhuda mkubwa sana. Tuko na mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Mtumishi John. Utakuja kufahamu mengi sana kutoka kwake. Yeye ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, na ameokoka miaka ya nyuma tu sana, na leo atatupatia historia ya wokovu kipindi hicho, ugumu ambao aliupitia baada ya kuokoka na changamoto nyingine katika masuala ya kiroho na maisha binafsi. Lakini zaidi ya yote, kupitia yeye, mimi binafsi baada ya kunieleza, nimeweza kuona ukuu wa Mungu na matendo makubwa sana, vile ambavyo Mungu bado anatenda kupitia kwa utumishi wake mpaka leo. Amekuwa na mfungo wa siku 40, amekuwa na mfungo wa siku 7, wiki 2, na katika yote hayo, baada ya mifungo hii kumekuwa na matukio makubwa sana. Ukisema mfungo wa siku 40 ni kavu hiyo, na baada ya hapo kuna mambo mengi ambayo Mungu alimuelekeza kuyafanya, na kuna matukio makubwa sana ambayo yanadhihirisha kwamba Mungu kweli bado kuna watumishi ambao anawatumia na anatenda kwa ukubwa sana. Yako mengi ambayo utakuja kuyafahamu iwapo utachagua kusikiliza na kutazama, kufuatilia tunapoanza mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya darasa hili la ushuhuda katika siku ya leo. Hivyo basi nikualike sana ili tuweze kwenda wote mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati. Tulifanikiwa kurekodi ushuhuda huu ikiwa ni mwisho mwisho wa mwezi wa 12 Disemba hii, tukiwa tunaelekea mwaka 2023. Ndio tulifanikiwa kumrekodi huyu mtumishi tukiwa Mbeya. Tumemtembelea hapa Mbeya baada ya kusikia ushuhuda wake na tukaamua tukufikishie leo hapo. Kwa neema ya Mungu unaupata ushuhuda huu. Naamini kuna mengi ambayo yatakubariki ukiwa nasi mwanzo hadi mwisho. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo, mwongozaji wa sauti pamoja na picha anaitwa Eric Audax. Unaweza ukamuita Pastor Nego. Ungana nasi mpaka pale tamati, twende sambamba, usitoke hapo. Kama unasikiliza, fuatilia uweze kuelewa, na kama unatazama kwenye YouTube hakikisha una share, sambaza kwa watu wengine wengi. Tubarikiwe wote kwa pamoja. Asante na karibu sana. Mtumishi mwenyewe wa Mungu ambaye nimekueleza ndo huyo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe mtumishi.
Amina. Habari za uzima, habari za hapa Mbeya?
Njema kabisa mtumishi. Kwa kweli Mbeya hapa tunamshukuru Mungu ni kwema. Habari za Dar es Salaam, karibuni Mbeya.
Huko ni salama kabisa. Naona baridi jamani, huku baridi ipo.
Yaani karibu sana. Hii tena saizi ni mwezi mzuri, lakini ungekuja saizi kuna joto, lakini ungekuja mwezi wa 6 hivi, nafikiri ilikuwa kwako ingekuwa kwa watu wanaotoka maeneo ya joto joto, ukanda wa joto, wanapata shida sana.
Sawa sawa. Sawa, mtumishi wa Mungu, hebu jitambulishe majina. Kabla yote kwanza, hebu tufungulie kipindi kwa maombi. Tuombe hapa, alafu baada ya hapo utajitambulisha majina na tutaenda kwenye ushuhuda wako moja kwa moja. Karibu.
Amina. Naomba tuombe. Mungu muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana, na sisi tu mashahidi kwamba tumeumbwa na wewe. Tunakusihi sasa katika kipindi hiki wewe uhusike na utukufu wote ukurudie wewe katika yote uliotutendea. Hatuna hata chembe ya kutoa katika haya uliyofanya. Na nakushukuru kwa ajili ya watumwa wako uliowaruhusu kwa nafasi hii ambayo hata sikuijua kwamba ningeonana nao, lakini umeileta wewe ili watu wako wapate kujua kile kilichopo na kile ulichokifanya wewe kwa utukufu wa jina lako. Basi ukamuimarishe kila msikilizaji atakayesikiliza na atakayeangalia na akapate kuelewa kile kilichopo, na ukafungue macho ya rohoni na ya mwilini na ufahamu wake ukapate kuelewa katika jina la Yesu. Tufunike sasa kwa Roho wako Mtakatifu, na yale uliyokusudia tupate kuyashuhudia, tuyashuhudie sasa katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Sawa, basi karibu tukufahamu kwa majina. Mimi nilisema mtumishi John ndio jina maarufu tulilosikia hapa, lakini tuambie majina yako na tuende kwenye historia yako mpaka kwenye Ushuhuda kwa ujumla.
Yeah.
Karibu sana.
Mimi naitwa Mtumishi John. Kwa Mbeya wamenizoea kwa jina moja la Mtumishi John. Ukiuliza Mbeya Mtumishi John, basi mimi nafahamika kwa jina hilo, ndo la kwangu, Mtumishi John. Lakini jina la pili babangu anaitwa Alfred Kimwaga. Kwa hiyo hapo ukisema jina la John Koelo, pia hilo ndo jina wananifahamu vizuri sana kwa Mbeya. Kwa hiyo utasikia Mtumishi Koelo, Mtumishi John Koelo, basi ujue wanayemtaja ni mimi.
Ni mwenyeji wa hapa hapa Mbeya?
Hapana, mimi sio mwenyeji wa Mbeya, mimi ni mwenyeji wa Tabora, lakini ni mkazi wa Mbeya, mkulia Mbeya, msomea Mbeya. Kwa hiyo nimekuwa Mbeya muda mrefu.
Sawa. Haya, basi tuko tayari kwa ajili ya kusikiliza kuhusiana na ushuhuda wako kwa ujumla.
Mimi ushuhuda wangu, kwanza labda nirudi nyuma kidogo kabla ya kuanza kushuhudia.
Karibu. Sawa.
Mimi huko nyuma nilikuwa ni mtu ambaye nilipata shida, nilikuwa dhaifu. Na udhaifu ulitokea baada ya mimi baba yangu alikuwa ni daktari, na kwa sababu alikuwa ni daktari, kilichofanyika ni kwamba baada ya mimi yale mazingira ya kidaktari nilikuwa naumwa, nikiwa naumwa kwa bahati mbaya nilipata shida ya kuchomwa sindano. Ile sindano ikakatikia kwenye mwili. Kwa hiyo niliweza kutolewa ile sindano kwa kukata, na ikanipelekea kuwa dhaifu sana, na nikawa mgonjwa muda mrefu. Lakini nilifika sehemu ambayo mama yangu alinikatia tamaa, na wazazi wangu niseme walinikatia tamaa kwa sababu walinihudumia, lakini walinikatia tamaa.
Kwa umri gani hapa?
Wakati ule nikiwa mdogo sana, na nafikiri wakati hata sijajitambua vizuri kiufahamu. Lakini hii kwa nini naisimulia naanzia hapo? Kwa sababu huku mbele utanielewa vizuri. Kwa hiyo nikiwa na umwa sana, hali ni mbaya. Ilipoonekana kwamba sasa, kwa sababu walikuwa na experience, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi hospitali, alipoona mama kwamba huyu mtu ni huyu mtoto anaenda kufa, yani hali yangu ikiwa sasa ni ya kifo, ndipo kilichotokea, mtangazaji, mama yangu aliniweka chini, akaenda chumbani kuomba, analia akijua hataki kuniona nikiwa ninakata roho mikononi mwake. Kwa hiyo alichokifanya, alimwambia Mungu, Mungu, ninaomba huyu mtoto aishi, akiishi atakutumikia. Yaani sasa naomba aishi asife, aje akutumikie. Kwa hiyo alivyosema yale maneno, kweli akaniacha hapo akitegemea nitakufa, lakini kwa bahati nzuri akashangaa bado ninaendelea kupumua. Alivyorudi akitegemea kwamba sasa huyu amekufa, akakuta ni mzima. Na baada ya hapo ni miaka mingi sana huko nyuma, mama sasa baada ya kuomba vile, yeye kwa muda mrefu aliomba. Sasa nikiwa mimi najitambua, nimekuwa mkubwa, nimesoma, maliza masomo yangu. Mwanzo mimi nilianza kumpata Yesu nikiwa standard 7, kwa maana ya Injili. Nikahubiriwa, nilivyohubiriwa na mtumishi wa Mungu, askofu wa makanisa ya EAGT. Wakati ule alikuwa mwinjilisti Mzee Krola, Moses Krola. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kujua neema ya wokovu na nikasonga mbele, japokuwa haikuwa rahisi kwa sababu niliokoka kwa wakati ule.
Lakini wokovu halisi kuja kuanza kujitambua vizuri, nikaja kuanza kujitambua miaka ya 83 na 4 na 5 na 6. Kwa kweli hapo ndipo nilipoanza kujitambua na kusimama vizuri kwa Yesu. Unajua mtoto akiokoka unaweza ukadharau na apewi msaada na haaminiki kama ameokoka kweli katika jamii. Lakini kumbe wokovu unaanza kuanzia kule chini, kama Mungu anavyomwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, kabla hujatoka tumboni mwa mamako nalikutakasa. Lakini nikwambie kabisa ndugu mtangazaji, wengi sana hawajui kama mtoto mdogo anaweza akaokoka. Na hata watu wengine wanadiriki kusema we mtoto mdogo unawezaje kuokoka? Lakini kumbe inawezekana kabisa. Na Mungu anamchagua mtu toka tumboni mwa mama yake. Na hiki ndicho kilichokuwa kinanipa mimi baada ya kujitambua kwamba shetani alinipiga vita kwa sababu alijua. Na ndio maana alitaka kuniua hata kwa matukio hayo. Mimi ninaweza nikasema babangu akiwa daktari pale Mpanda, sehemu moja anaita Kashaulili, nilishawahi kwenda na mto wa maji nikaokolewa. Fuata babu hospitali, nikachukuliwa na maji mto. Kwa hiyo ninaanza kuangalia yale matukio, na nikiangalia matukio ambayo niliwindwa na kutaka kufa yalikuwa ni mengi. Kwa sababu leo sitaki kujikita kwenye hayo matukio mengi, lakini naweza tu nikasema kwa ufupi historia ya huko nyuma ilikuwa ni ngumu, lakini nilimpata Yesu nikiwa bado mdogo, lakini baada ya muda nikajitambua nilipopata akili zangu kwamba sasa naweza nikasimama, hata mtu nikimwambia nimeokoka, japokuwa wakati ule miaka ya 80, 82, 83, 84 ukisema umeokoka watu walikuwa wanakuona kwa kweli umechanganyikiwa kwanza. Na wengine wazazi walidiriki hata kulia na kukutenga. Kwa hiyo familia zilikuwa zinatenga watu, yani wanakuona kama vile mtu aliyepotea.
Potea.
Walikuwa wanakuona kama mtu aliyepotea. Lakini na pia kulikuwa na changamoto sio tu kwa wazazi au kwa familia, kulikuwa na changamoto tu hata kwa watu wanaokuzunguka, jamii inayokuzunguka ilikuwa haijamtambua Kristo kama sasa injili inavyohubiriwa, na wahubiri wakati ule walikuwa wachache sana. Kwa wakati ule wahubiri, ukisikia mkutano wa injili ni wachache sana. Kwa hiyo na hata makanisa mengi ilikuwa ukisikia mahubiri sana sana yalikuwa ni mahubiri ambayo kwa kweli yalikuwa, tuseme kwa ufupi, wahubiri walikuwa ni wachache kwa nyakati zile sana. Na kwa sababu hiyo ilipelekea pia kuwe na ugumu sana wa watu kuamini, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa kama imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo, ina maana kwamba kwa sababu mahubiri ilikuwa ni kidogo sana, watu walikuwa hawaamini kama kuna mtu anaweza akaokoka duniani. Na kwa sababu hiyo kila aliyeokoka alionekana kidogo akili yake haiko sawa, amechanganyikiwa. Na wakati ule makanisa kama TAG, EAGT yalikuwa yanapiga injili na wahubiri ni kama ninavyokuambia Mzee Krola akiwa kama mwinjilisti, lakini pia baadaye akawa askofu. Kwa history nafikiri unaweza ukawa unafahamu kilichotokea mpaka akawa EAGT ikawepo. Lakini huko siwezi kuongelea, lakini niongelee masuala ya wokovu kwangu. Kilichotokea kwa wakati ule ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye makanisa ya Kimoravian. Nimeokoka kwa Mzee Krola, lakini nilikuwa kwenye makanisa ya Kimoravian na nikalelewa katika makanisa ya Kimoravian, na huko niliweza kuwepo baada ya kuokoka na kujitambua, nikawa mwalimu wa neno la Mungu, Lakini shule ya Jumapili, ukisikia shule ya Jumapili ni tofauti na haya makanisa yetu sasa ya Kipentekosti. Shule ya Jumapili wakati ule ilikuwa ni watoto, huku ni watu wazima pia shule ya Jumapili, lakini wakati ule ilikuwa ni nini? Ni watoto ndo shule ya Jumapili. Na kwa kweli nikawa mwalimu huko, nikafundisha na nilipata neema, na hata nina watoto wengine wa kiroho ambao waliokoka. Naweza nikashangaa watu wanavyoweza kuwazungumzia watu kama Bahati Bukuku, wakamzungumzia wakifikiri ameokoka hivi karibuni, na sasa hivi nimepata ushuhuda amekuwa mchungaji, lakini ni ameokoka akiwa mdogo na alimpenda Yesu akiwa mdogo, na miongoni mwa watoto niliowafundisha Sunday school. Lakini kwa sababu wakati ule kulikuwa na upinzani mkubwa sana wa wokovu, watu wengi walikuwa haya makanisa mengine akimweleza vyani Lutherani, kulikuwa na upinzani mkubwa sana wa nini? Wa wokovu. Makanisa tuseme ya Kiprotestant kulikuwa na upinzani wa wokovu. Lakini hata hivyo tuliendelea kumhubiri Kristo katika hayo mazingira, kwa sababu tulikuwa tunasikia, nikisikia mimi hata wakisema kuhama, nilikuwa nasikia katazo ndani yangu. Wakati mwingine Mungu alikuwa ananisemesha, japokuwa kwa ugumu wa kutokuelewa, naona tu moyo unagoma kabisa kuondoka kwa wakati ule. Ni kwa sababu nilikuja kugundua kwamba kulikuwa na mission ambayo Mungu alikuwa ameniwekea kwa ajili hapo, na ninamshukuru Mungu kwamba asilimia kubwa wokovu ulianza kwa watoto. Na kanisa la kwanza kuanzisha lilikuwa kanisa moja la Moravian liko hapa linaitwa Rwanda, na ndo kanisa la kwanza kuanzisha vikundi vya watoto. Ukisikia Sunday school waimbaji watoto, kanisa la kwanza yani Tanzania ni kanisa la Moravian Rwanda, ndo lililoanza na habari za watoto kuwaingiza kuimba nyimbo na kufanya vitu mbalimbali vya kiroho. Na baada ya hapo makanisa mengine yalidaka makanisa mbalimbali, na naweza nikasema sio kwa Tanzania tu, na hata kwa East Africa ni kanisa la Moravian lilianzisha Rwanda. Kwa hiyo kwa historia hiyo kuna watoto wengi sana waliokoka miaka hiyo, na tuna watumishi wengi sasa hivi wanatumika, unaona, na katika nchi, lakini ni watoto ambao tuliongoza sala ya toba wakiwa wadogo. Kwa hiyo ni watoto sasa hivi ni watu wazima, ni watumishi wa Mungu. Sasa kama mtu alimuokoa Mungu alimuokoa mtu akiwa mtoto, kama Bahati Bukuku ameokolewa akiwa mtoto, sasa jua kwamba Mungu alimwandaa kutoka akiwa mtoto. Kwa hiyo ndani yake kuna utumishi. Kwa hiyo haijalishi mazingira mtu anaweza kupitia, lakini bado amini kwamba ni mtumishi, kwa sababu Mungu alimjua toka akiwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amin, amin.
Kwa hiyo nikitaka kusema zaidi niende kwenye ushuhuda wangu. Kwa hiyo tulifanya huduma, lakini kulikuwa na upinzani. Na nataka kusema hivi, kwenye eneo lolote unalokutana na upinzani, jua Mungu yupo. Upinzani usikukatishe tamaa ukakata tamaa. Na hata ninaweza kusema na wasikilizaji wangu au wanaoangalia kipindi hiki, mtangazaji, niweze kusema tu kwamba mapito yoyote, uwe na mapito magumu, jambo la msingi usikate tamaa ukatoka kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu mapito ni sehemu ya kukuvuta kuja wapi? Kwa Mungu. Yanakusogeza wewe uwe karibu na Mungu. Na ndio maana ningekuwa nasema watu mbalimbali kama kina Yusufu, mapito yao yaliwafanya wachukue nafasi kubwa. Ndugu waliwakataa, anaota ndoto kwamba atakuwa mtu mkubwa na ndugu zake watamsujudia, lakini walikataa ndugu, na matokeo yake walipanga namna ya kumuua. Na walivyopanga namna ya kumuua, lakini kwa sababu ndani yake Mungu alikuwa ameweka kwamba yeye awe wokovu, awe sababisho la kupona kwao, awe sababisho la heshima yao. Kilichofuata nini? Pamoja na jitihada za kutaka kumuua, lakini walifeli, wakamtupa kwenye mashimo. Lakini baadaye wazo lilikuja la kumuuza, ndugu yao wakamuuza. Kwa hiyo unaweza ukakabiliana na ndugu akakukataa, Rafiki wakakukataa, watu wa jirani wakakukataa, lakini wewe usiache ile ndoto ulionayo. Kwa hiyo hicho naweza nikakisisitiza mimi wakati nikiwa naendelea na ushuhuda huu. Kwa sababu tulikutana na changamoto nyingi, wakati mwingine za kutengwa, yani watu wanafukuzwa makanisani kwa sababu ya wokovu, na wewe unaweza ukafukuzwa kwa sababu unamtafuta Mungu. Nataka nikwambie hivi, usikate tamaa na isikuvunje moyo, songa mbele na Mungu. Na hiyo itakusaidia kufikia hatima ya ndoto yako. Sasa kwa ajili ya huo ugumu, kwa nini nimeanza na hiyo kuwatia watu moyo? Watu wengi wamevunjika moyo, lakini ndani yao kuna ndoto. Ndani yao kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka. Lakini wamevunjika nini? Moyo, kwa sababu hawapati sapota ya watu. Yaani hakuna mtu anaweza kufanya nini? Kumsapoti. Na kwa sababu hiyo wamevunjika moyo. Lakini niweze kuwatia moyo kwamba wasivunjike moyo na wasimwache Kristo. Sasa sisi pamoja na ugumu ule ilitupa wakati mgumu sana, lakini na viongozi, wachungaji, maaskofu walikuwa wanaweza kufanya vita ya wazi, wachungaji zaidi, wachungaji wanafanya vita na mnajikuta kuvuka kwenu, wakati mwingine wanafukuza kama mtaki, mnajifanya walokole, ondokeni kwenye makanisa. Lakini tulibaki kwa sababu kulikuwa na wito ambao unasikia Mungu amekupa kitu cha kufanya, na tulikuwa tunafanya hivyo. Lakini Mungu akatuvusha katika ule ugumu wote na tukashinda, na matokeo yake sasa wokovu uliingiaje na watu wakashindwa kuwa wagumu? Uliingia wokovu kwa maana moja. Uliingia wokovu kupitia watoto. Tuliweka vikundi vya watoto kwa ajili ya kuombea wazazi wao hata nyumbani. Mzazi akisema anaumwa, unamwambia naomba nikuombee baba. Kwa hiyo hata kama ni mbishi anaombewa akiwa mgonjwa. Unajua mtu akiwa mgonjwa anaweza akabisha, lakini kwa mtoto wake wakati mwingine sasa, haya niombee mwanangu kama utani, lakini anaombewa kama utani na anapona. Na anapona. Nakumbuka mzee mmoja aliweza kutetea akasema, jamani mwacheni huyu mwalimu, amefundisha watoto wanatuombea wazazi, mimi nilikuwa naumwa na nimepona. Wakati mwingine walianza kututetea wazazi baada ya kuona yale matokeo ya watoto wakiwa wanaombea wazazi wao na wanapona. Kwa hiyo wokovu kaanza kuingia kwa wazazi kwamba kweli kuna wokovu, kweli watoto wanaweza kaokoka. Na kwa sababu hiyo naweza nikasema kwamba wokovu ndio ulivyozidi kusonga mbele, na watoto wengi wakaokoka, na sasa ni watumishi wa Mungu. Wako wengine kwenye makanisa ya Kipentekosti, wako wengine kwenye makanisa ya Kimoravian, wengine Kilutheri. Na Mungu alinipa neema, nilikuwa nafundisha makanisa karibu yote. Yani watoto, mimi Mungu alinipa neema ya kufundisha makanisa yote, na nilikuwa nafundisha na shule pia za msingi watoto. Kwa hiyo niliweza kuzalisha kizazi kikubwa sana ambacho kilimjua Kristo, na Mungu alinipa hiyo neema na nikafanya hivyo. Lakini kwa sababu pia ya ugumu ilitufanya tumtafute Mungu kwa njia nyingi. Njia ya kwanza, kwa sababu ya upinzani uliokuwepo sana, ilitufanya tusome sana neno la Mungu ili tuweze kukabiliana na majibu au maswali ambayo yanatokea, tuweze kuyajibu kupitia neno la Mungu. Na ndio maana tulikuwa tunaweza hata kuwauliza watu, mtu akwambia hivi, wewe unaweza ukaokoka duniani? Unaweza ukaokoka wewe duniani hapa? Duniani unaweza ukaokoka? Lakini tulikuwa na sisi na maswali, kwa sababu umesoma, unamuuliza kama siwezi kuokoka duniani, naweza nikaokoka wapi? Anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Huwezi kuokoka duniani. Na sisi tunawaambia, kwani Yesu alikuja kufanya nini duniani? Mtu anakujibu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Alitoka wapi? Alitoka mbinguni. Sasa kama wokovu ulikuwa mbinguni, kwa nini asitusubiri mbinguni akatuokoe mpaka akaja duniani? Kwa hiyo tulikuwa tunaweza tukakabiliana kwa sababu tulikuwa na maandiko. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akataka mtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtoa mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo ilitusaidia. Kwa hiyo tulikuwa tunamtafuta Mungu kupitia maneno ya Mungu. Tulipata nafasi kubwa ya kusoma maneno ya Mungu.
Na kwa sababu ya ugumu na upinzani. Lakini jambo la pili lilitufanya tumtafute Mungu kwa kufunga na kuomba, kwa sababu kulikuwa na vita kubwa, sio kama sasa. Sasa hivi maombi watu wamejua, wengi wanaomba, wengi wanapenda kusikiliza hata vipindi vya neno la Mungu na wanaomba, na wengi wamejifunza. Yani kumekuwa na utandawazi mkubwa, wanajifunza kupitia simu, kupitia nini. Kwa hiyo ule uwezo wa kufanya nini, wa kusikia maneno ya Mungu umekuwa mkubwa. Hata kama kizazi hiki kumtafuta Mungu kwa maana ya vile tulivyokuwa tunamtafuta kunakuwa na tofauti kidogo, kwa sababu ya watumishi tuko wengi na kila elimu inatolewa, elimu nyingi, na kwa hiyo watu wengine wanajikuta kiwango cha kumtafuta Mungu kinafanya nini, kinapungua ndani yao. Lakini sisi tulikuwa tunamtafuta Mungu. Kwa mfano mimi tulikuwa tunaomba na tulikuwa kikundi kikubwa, tulikuwa tunaweza kufanya maombi.
Ndio.
Wakati mwingine unafanya maombi ambayo kama maombi haya ya kufunga asubuhi mpaka saa 12. Hiyo ndo haikuwaga na hesabu. Yaani huwezi kusema nimefunga siku ngapi. Na tulifika sehemu tunasema kama maombi ya kufunga unafunga asubuhi mpaka jioni, umeahirisha kula. Kwa hiyo tukawa tunatiana moyo kwamba hapo umeahirisha kula. Yaani wewe unasema umefunga, unafunga asubuhi, unakula jioni. Si umeahirisha tu kula mlo miwili, tena mlo mmoja. Na kwa wakati mwingine maisha ya wakati ule unakuta ni magumu. Kwa hiyo unasema wewe umeahirisha chai, unakunywaga wewe hunywi. Unaona? Kwa hiyo unasema umeahirisha mlo mmoja tu. Kwa hiyo wewe hujafunga. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kutafuta Mungu. Kwa hiyo unaweka juhudi katika nafasi ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunafunga sana. Kwa hiyo hizo za masaa 24 ambazo unasema hizo zilikuwa ni nyingi sana. Za masaa ambayo unasema masaa 12 hizo ndo zilikuwa hazihesabiki. Lakini baada ya hapo unaanza zile kavu. Niliweza kufunga siku 3 kavu, kaweza kufunga siku 10 kavu. Lakini zaidi tulikuwa naenda kwenye maneno ya Mungu. Wakati mwingine unafunga siku 14, kwa sababu unaziona kwenye siku 14 nini kilifanyika. Unafunga wakati mwingine siku 21, kwa sababu unaziona siku 21 Daniel anajibiwa na Mungu, anatiwa ufahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati sasa tuliendelea kufunga, lakini kulikuwa na mambo ambayo tulikuwa tunayahitaji, lakini unaona ukiwa unayahitaji hayo mambo unashangaa kwamba hufikii kuyaelewa vizuri. Kwa mfano kuna maneno mengine unayasoma ulikuwa huwezi kuyaelewa vizuri. Wakati mwingine unakutana na changamoto nyingi, huoni wa kumtwisha, kwa sababu unakuta baba yako wa kiroho au baba ambao unawategemea wa kiroho, wengi wao hawawezi kukupa majibu, wanakufariji. Kwa hiyo ilikuwa inatupelekea kufanya maombi. Tumeenda milimani kufanya maombi. Nakumbuka kuna wakati mmoja rafiki yangu mmoja alienda mlimani kufanya maombi peke yake. Tulikuwa unaenda mlimani unafanya maombi, unaona. Sasa ukiwa kule mlimani ukiwa unafanya maombi unashangaa vitisho na nini usiku na nini, uko peke yako na nini. Lakini tulikuwa tunaweza kukabiliana, unafanya hivyo maombi. Nakumbuka mtangazaji, story moja ambayo unaweza ukaona kama kichekesho. Kuna rafiki yetu mmoja alienda mlimani kuomba, lakini usiku akasikia sauti. Ghafla kukatokea mtu ambaye sio mtu mkubwa, amevaa mavazi meusi mweusi, anakuja upande wake. Alijikuta akiahirisha yale maombi na kukimbia na kurudi huku chini. Kwa hiyo lakini tulikuwa tunatiana moyo na kwenda kwenye maombi kwa namna hiyo. Lakini baadaye tuliwapata watu ambao walikuwa wameokoka na walikuwa wanaomba na walikuwa kwenye wakati ambao naona waliona kwamba kuna umuhimu wao, walikuwa wamejenga wakaona kuna umuhimu wa kuweka vyumba vya maombi. Na hapo ndipo unaanza kuona, nimekwambia maombi ya siku 21, maombi ya siku 7, 14, 21, na mpaka wakati mwingine mimi kuingia, umesema siku 40, lakini siku 40 sikuomba mimi kufunga siku 40. Nilikuwa mimi na mpango wa kufunga kwa sababu nilijua Daniel alijibiwa katika siku 21, na mimi nikajua katika siku 21 kama Daniel alijibiwa, Na mimi nitajibiwa siku 21. Lakini je, nipange kuomba siku 21? Nikaona hapana, mimi niombe siku 30. Ndipo niliamua kuingia kumuomba Mungu. Lakini nilianza mimi, ilikuwa ni siku ya Jumatatu tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 1998, hayo maombi yangu ya siku 40. Na nilianza kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Airport, sehemu moja wanaita Airport kwa hapa Mbeya. Kuna eneo moja Airport ya zamani, sasa hivi sio hii ya Songwe. Unaona, ndipo nilipoanzia maombi na nikafanya yale maombi ya siku 40 nikiwa nyumbani kwa ndugu mmoja alikuwa anaitwa Ibrahim Mwaka Saba. Ndiko nilikofanya maombi. Lakini siku ya tarehe, ninasema siku ya tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2098, kumbuka hiyo tunaongelea, ikiwa ni siku yangu ya 21 kwenye maombi yangu ya kufunga, ndipo nilipomuona malaika akitokea. Na mimi nilikuwa nakumkumbusha Mungu kwamba katika siku hiyo ulimjibu Danieli kwenye ile Danieli 10 ukianza ule mstari wa 11 na wa 13. Nilikuwa nasema kwamba ulimjibu nani? Danieli. Sasa nikiwa nasema ulimjibu Danieli, kilichofanyika nikiwa na maombi hayo, ikiwa ni siku ya 21, nikiwa nimekunywa maji siku 7, lakini siku 14 nilikuwa sijanywa maji wala sijala. Nilikuwa sijala wala sijanywa siku 21, ila nilikunywa maji ndani ya siku 7. Sasa ikiwa siku ya 21 hiyo tarehe 25, nikiwa namkumbusha Mungu, ulimjibu Danieli, ukamwambie Danieli upendwaye sana, yafahamu maono haya toka siku ile ulipotia moyo wako fahamu, na alikusikia. Mungu alikusikia. Lakini wakuu wa ufalme wa Uajemi walinipinga siku 21. Akaja huyo malaika Mikaeli, mmoja wa hao wakuu, asimamao mbele, akanisaidia, nami nimekuja kukupa habari. Sasa na mimi nilikuwa nimesimama kwamba ndani ya siku 21 ulimjibu Danieli. Kilichotokea mtangazaji, nilimuona malaika, na sikuwa na elimu nzuri ya malaika. Mimi nilikuwa najua malaika kwa sababu walikuwa wanasema malaika wanavaa mavazi meupe na nini. Kwa hiyo sikuwa na elimu nzuri ya malaika, japokuwa nilikuwa nasoma Biblia. Kwa sababu tulikuwa na vitabu vingi vya waandishi wengi ambao vingetufikia labda tukaona kama sasa.
Ndio.
Kwa hiyo kilichofanyika baada ya hapo ni hivyo muona yule malaika. Na nilikuwa naona ule uwepo wa Mungu siku ile. Lakini kitu cha ajabu nikamuona malaika. Nilivyomuona yule malaika, sasa huduma hizi tulizofanya kwa watoto, tunasema uzoefu. Uzoefu kupitia matukio. Mimi nilipokuwa nafanya huduma huku kwa watoto, kuna mtoto mmoja ilitokea, mtangazaji, mtoto mmoja alikuwa ananiambia mimi namuona Yesu akiwa huko mdogo. Sasa aliniambia namuona Yesu, huwa Yesu anakuja, nikisha muona yule Yesu, nilimuona Yesu ananipa maagizo. Sasa kwa sababu nilikuwa nasoma soma neno la Mungu, yale maagizo, mimi nikawa na hofu, nikasema nisije nikapingana na Mungu, kwa sababu huyu mtoto anasema anamuona Yesu. Siku nyingine akasema naona malaika. Nikamuuliza, malaika unaowaona wakoje? Akasema wanakuwa na mavazi meupe na nini, wanakuja na chumba kinakuwa na mwanga. Mimi kwa sababu tulikuwa najua tu kwamba chumba kuwa na mwanga basi ni malaika kweli, kwa sababu tulikuwa naamini malaika wa nuru lazima apie kwa nafasi ya nini, ya mwanga, na sisi tulikuwa na elimu hiyo. Hasa siku moja yule mtoto, kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu wa watoto, kumbuka kama nilivyosema, yule mtoto akaniambia, mwalimu, leo nimemuona Bikira Maria. Sasa na mimi nilikuwa na elimu. Alivyosema nimemuona Bikira Maria, ndipo Na mimi nikaweka shaka kwamba Bikira Maria amepumzika, ni Yesu tu ndo anaweza kuapia, kwa sababu yeye yu hai, alifufuka. Lakini wengine wote wamepumzika, wanasubiri watakatifu wengine mwisho wa miisho yote. Sasa nilivyoona lile, mimi ndani yangu taa ikawaka. Nikajua huyu mtoto inawezekana kabisa huyu mtoto anachoona sio. Na mimi ili nijiridhishe, nilikuwa ninafahamu kwamba ukikemea kwa jina la Yesu, kwa sababu ni jina lipitalo majina yote ya vitu vya mbinguni na vya dunia na vya chini ya dunia, kama anavyosema kwenye Wafilipi ile 2:9. Na kwa jina la Yesu kila goti linafanya ni linapigwa, na kila ulimi unakiri kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ile nikaona kama kweli anaonaga malaika, anamuonaga Yesu, huwa anamuona Bikira Maria. Sasa nimfundishe kukemea. Nikamwambia hivi sasa, ukimuona Yesu, ukimuona malaika, ukimuona Bikira Maria, kemea. Sema kwa jina Yesu nakuamuru toka. Nikiwa na imani kama Yesu huwezi kumkemea. Nikamwambia. Sasa nilivyomwambia yule mtoto vile, yule mtoto akasema kwa hiyo nikikemea? Nikasema ndo atakwambia vizuri. Kweli yule mtoto akaondoka, tukaachana naye, akaenda nyumbani kwao. Usiku akatokewa na nani? Na Yesu aliyekuwa anatokea kama Yesu, anamuona. Sasa alivyomuona yule anatokea, yule mtoto, kwa sababu nilimwambia kemea, akakemea. Alivyokemea akapotea yule. Kwa hiyo hakusema naye chochote siku ile. Yule mtoto akaja kwangu akilalamika, mwalimu, mbona ulinidanganya? Ulisema nikikemea ataonekana tena. Nikamwambia no, sasa unaona mwanangu ulivyo na nguvu. Nikamtia moyo kwa sababu wakati ule watoto ndo walikuwa wameokoka, wazazi wao hawajaokoka. Nikamtia moyo, nikasema sasa ukienda, yani wewe umeona ulivyo na nguvu, yani yule uliyemuona alikuwa shetani, sasa umeona ulivyo na nguvu, ulivyokemea kwa jina la Yesu amekuogopa. Mtoto akasema kweli alikuwa shetani? Huwa anakudanganya. Sasa nikasema sasa natakiwa nikuombee ili asikuonee tena. Sasa pia wakati ninamuombea, nguvu za giza zikalipuka ndani yake, zikamtoka na akaacha kuona yale maono. Nikaweka na mimi moyoni mwangu sasa lile tukio niliweka moyoni mwangu kwamba sasa nikimwona malaika nitakemea. Na mimi nikajiweka kwamba kumbe unaweza ukadanganywa,
Danganywa, kumbe sio kutoka kwa Mungu.
sio kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo sasa na mimi nilivyomuona malaika, nikalcall kile kilichowahi kutokea, nikakumbuka matukio ya yule mtoto, na kwa sababu nilijiwekea moyoni kwamba na mimi sasa hivi kipimo changu ni kukemea, kwa sababu nilijiridhisha baada ya yule mtoto kumkemea, alafu ikaonekana na nguvu za giza zilikuwa ndani yake. Na kuna watu wengi wanaona maono, mtangazaji, lakini yale maono shetani, kwa sababu hawana maarifa ya kutosha, shetani amewaonea, kama Biblia inavyosema kwenye ile Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo kuna watu wanaongozwa na roho zidanganyazo na wanafikiri wanaongozwa na nani? Na Yesu au Mungu, kitu ambacho sio sawa. Kwa sababu ya nini na kazia hapa? Na kazia kwa sababu moja. Siku ya 21 mimi nilimuona malaika, na the way nilivyomuona yule malaika, hata we ungelimuona ungesema ni malaika. Lakini na mimi nilivyotaka kukemea, nilivyotaka tu kukemea, pap, akatoweka. Yani ghafla hakuonekana. Nikiwa najiuliza, na mimi nikamuuliza Mungu, hii ni nini malaika? Kwa nini nilipotaka kukemea amepotea? Nikasikia ninaambiwa huyo alikuwa ni shetani.
Na alikuja na utukufu wote ule kama malaika tunavyosikia.
Alikuja na utukufu kama malaika, yani na mwanga. Yani kwanza the way ambavyo ungemuona anavong'aa kwa macho ya kawaida ya kibinadamu unasema ni malaika, Yaani wewe lazima useme kabisa huyu ni wa Mungu, kwa sababu watu hawana elimu ya kutosha na tunajua tu ni ufalme wa nuru na nini. Lakini baada ya hapo nikaambiwa ile Wakorintho wa pili ile sura ya 11 mstari wa 14 na wa 15 kwamba shetani huyu uliyemwona alikuwa ni shetani, alijigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Ndio nikafahamu Paulo alivyosema shetani hujigeuza awe mfano wa malaika wa nini? Wa nuru. Kumbe anaweza akaapia kama malaika wa nuru. Na ndio maana lazima wewe tukuulize kama ulimuona malaika, ulimuona mtu yote, ulipima kwa kipimo gani? Na hata wewe mtangazaji, kukitokea malaika ametokea hivi, hata kama Yesu ametokea hivi, lazima ukemee, kwa sababu kukemea ni kipimo chako. Na ndio maana unamuona Petro aliweza kusema, alimfunga, yani kama angekuwa ni shetani. Kuna mambo mengine unaweza ukamwona Petro anasemaje? Anamwambia Bwana Yesu, kama ni wewe niamuru nami nije juu ya maji.
Naam.
Yesu akamwambiaje? Njoo. Lakini angalia Petro alichosema, kama ni wewe.
Kama ni wewe
Ina maana kama sio wewe usiniamuru. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, maana Petro alitumia mamlaka kwamba amuru, kama ni wewe niamuru, lakini kama sio wewe usiamuru. Na Yesu akamwambia njoo. Maana Petro alipima, kama ni wewe Bwana niamuru, kama ni wewe. Kwa hiyo ulimwengu wa roho, hata angesema shetani njoo, kungegoma ndani ya Petro, na asingeweza kusema njoo, kwa sababu Mungu angemtetea kwamba hakukwambia wewe, amesema kama ni mimi, sio wewe. Lakini leo mtu akiona anasema nimeona malaika, lakini kwa kweli ukiangalia, ukifuatilia, anakuwa hajaona nini?
malaika.
Malaika. Kwa hiyo na mimi nilivyokemea akapotea. Sasa hebu imagine kwamba ningekuwa sina ufahamu huo wa kukemea, si angelinidanganya?
Ya kabisa angekudanganya.
Na ndio maana sasa nilivyokemea akapotea. Kwa hiyo ikadhihirika hakuwa malaika yule niliyemtazamia. Na ilikuwa ni Jumatatu. Lakini Jumanne tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka 1900 hiyo hiyo 91 kama ninavyoongea, nilianza kufundishwa vitabu vifuatavyo. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu ulikuwa umenifuata leo kwa juhudi zenu na kwa kupata ushuhuda huko, na sikujiandaa vizuri, ningeweza kukuonyesha yale niliyoandika kile kitabu cha Danieli nilichofundishwa ndani, na ndipo nilipoanza kufundishwa kitabu cha Ezekieli na Danieli kwa kuandika. Na huwezi kuamini, nilikuwa na uwezo wa kuandika kwenye mstari mmoja, mstari mmoja wa karatasi. Karatasi zinakuwa na mistari mikubwa, ile karatasi, madaftari kama haya msomi yanakuwa na mstari.
Mikubwa
Ule mstari mmoja niliweza mimi kuandika kwenye ule mstari, yani niliweza kuandika mistari ndani ya ule mstari, niliweza kuandika mistari mpaka 5 na inasomeka, mtangazaji.
5.
Nilikuwa nafundishwa kwa sababu niliona karatasi hazitoshi. Nilikuwa nafundishwa kwa spidi ambayo sijawahi kuiona.
Na unafundishwa na nani sasa?
Nilikuwa nafundishwa na Roho Mtakatifu. Lakini pamoja na hayo, nilikuwa na program ndani ya ile, kwa sababu mimi nilikuwa na maombi, na maombi yangu yalijikita katika mambo yafuatayo. Nilimwomba Mungu anifundishe kitabu cha Danieli, Ezekieli na Ufunuo. Kwa sababu nilikuwa kila nikisoma hasa kitabu cha Ufunuo, nilikuwa kila nikisoma na nikisikia watu wakihubiri na watumishi wakihubiri, naona wamenisogeza eneo fulani, lakini nikifuatilia nilikuwa najikuta kwamba eneo hilo walilonisogeza ninahitaji kujua zaidi.
Kulikuwa na ugumu fulani kuelewa.
Kulikuwa na ugumu fulani kuelewa, na ndio maana ukifuatilia sana watumishi anaweza akahubiri kitabu cha Ufunuo, Kesho akabadilika, akahubiri kingine kabisa. Kwa hiyo ilikuwa inanipa shida sana, na nilifundishwa mimi hiki kitabu cha Ufunuo kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo ile tarehe 3 ilikuwa ni siku yangu ya 30 katika maombi, na nilikuwa namuomba Mungu anifundishe kitabu cha Ufunuo na Danieli pamoja na Ezekieli, lakini pia nilikuwa na maombi yangu. Na ndio maana nilikwambia mtangazaji, nikikuonyesha maombi ambayo nilikuwa namuomba Mungu, nimejaribu kukuonyesha kidogo nje ya kipindi, nafikiri unaona kwamba nilikuwa namuomba nini Mungu. Nilikuwa namuomba Mungu vitu vingi, lakini pia kwa sababu ya kiuchumi maisha hayakuwa rafiki kwa wakati ule. Unajua, unapotengwa wakati mwingine maisha yanakuwa sio rafiki na yanakufanya utafute Mungu. Na ndio maana kama nilivyosisitiza tu kwamba mtu akiwa kwenye shida, na unapokuwa kwenye shida mtangazaji, yani niseme tu wazi kwamba unapokuwa kwenye shida ni lazima wewe jiachilie kwa Mungu, kwa sababu hakuna eneo unaloweza kupata msaada. Unajua, nimegundua msaada uko kwa Mungu, na ndio maana Daudi unamwona anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Alijua Mungu kuwa mchungaji wake. Unaweza ukaonekana leo umepungukiwa, lakini kuna saa Mungu atakutosheleza, atakufanikisha. Kwa hiyo hata kama uko kwenye magumu, mimi wanasema hivi, majaribu wakati mwingine ndio yaliyotufanya tumjue Mungu vizuri. Na ugumu nje ya wito, lakini majaribu na ugumu yanatufanya tuwe karibu na Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote akiwa kwenye ugumu asikate tamaa, asikate tamaa, amwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kumsaidia. Na kwa kweli ukisoma kwenye Biblia ndipo unagundua hatujamjua Mungu. Na ndio maana watu wanaweza kakimbilia na maeneo mengine wapate msaada wakiwa wametingwa, wakiwa wako kwenye hali mbaya, na wanapata uhamasishaji kutoka kwa watu. Wanaweza kuambia bwana, ugonjwa huu fulani alipona, na unaweza ukajaribu kwa waganga, ukajaribu kwa nini. Lakini mimi nataka kusema tu kwamba
Jisaidie na Mungu atakusaidia.
wengine wana misemo kama ulivyosema, jisaidie na Mungu atakusaidia. Lakini mimi nimesoma kwenye Biblia upande wa Mungu wetu hakuna sehemu anayosema jisaidie na mimi nitakusaidia. Ila nakutana na Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure.
Fanya kazi bure.
Wakesha bure. Bwana asipoujenga mji, wa ujengao wafanya kazi bure. Lakini ukiangalia Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unaona eh? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sio Paulo wakati mwingine alidiriki kusema sio mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu yu hai ndani yangu. Kwa hiyo aliona kwamba maisha yake yeye Paulo alimjua Mungu kwa kiwango cha juu sana. Na ndio maana akasema sio mimi ninayeishi. Akasema hapa sasa sio mimi. Yaani ukiona kitu chochote kimefanyika ni Mungu. Na kama Yesu alisema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote, maana yake lazima yeye ahusike. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia unaona watumishi wa Mungu waliowahi kufanikiwa kwenye majaribu walikuwa na mtazamo upi ndani. Kwa mfano ukimwangalia Ayubu, ile Ayubu sura ya 42 ule mstari wa 2, anasema najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Na ndio maana hata alipopita kwenye ugumu bado kumbe yeye mindset yake ilikuwa inamwambia najua, moyo wake ulikuwa unamwambia najua kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote na makusudi yake hayawezi kuzuilika. Lakini tunamuona Daudi kwenye Zaburi ile 115, ukiona najua na wewe unaweza ukawa unapitia mistari michache michache, 115 mstari wa 3, unamuona Daudi anasema Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Kumbe tunaamini Daudi alivyopakwa mafuta ndani ya akili yake na ufahamu wake alibadilika, akajua Mungu wake yuko mbinguni, analolitaka lote amelitenda. Kwa hiyo kama anataka wewe ufanikiwe, hata wachawi wakiwanga, washirikina wakizuia, wanadamu wakibisha, lakini bado ndoto yako itatimia. Kama nilivyokuwa namsema Yusufu, walizuia ndugu zake, lakini the end of day, mwisho wa siku akawa nani?
Waziri Mkuu.
Waziri mkuu.
Na ndugu zake akawakaribisha wakapewa mji wa Gosheni, na wakaishi pale miaka 400. Fikiri mtangazaji, 400 mpaka kukainuka mtu asiyemjua Yusufu, ndo akawatesa tesa, lakini walikuwa na heshima katika nini? Walikuwa na heshima katika nchi ya Misri. Na baba yake akaenda na ndugu zake wakaenda na wakamsujudia mpaka nchi, lakini walikataa. Na ndio maana ndoto yako kutimia, jitie moyo kwa Bwana.